Bado anaoga. Anifa. Wewe Anifa.
Akuja.
Jamani. Sasa tunaenda saa ngapi? Kuoga tunaoga masaa. Mimi siogi bana, hebu vaa chapu basi jiandae. Mimi ngoja ninao miguu tu chapu hapa tuondoke, sawa? Oga oga haya. Wewe chapu basi. Kianza kujiandaa mpaka masaa 2. Wewe unajua usafiri ni wa shida, alafu unaoga masaa 2000, si una maana gani? Tayari? Mungu kwa kweli ni Mungu. Na zaidi nikushukuru sana wewe. Kwa sababu singekuwa wewe. Pia nishukuru Mungu sana kunipa wazo la kwamba nije nikuone bibi yangu.
Umefanya vizuri. Nikwambia Anifa atakuwa tu mpole, bado kuwa ni hivi. Anifa, umekuja vizuri? Umeokoka? Mpende Mungu. Ndio mtaendelea vizuri. Na mimi leo nimefurahi.
Eliza yuko wapi?
Eliza alikuwepo. Eliza. Eliza.
Abe.
Njoo basi uwaone ndugu zako.
Wewe Eliza wewe. Unataka kuniambia muda wote wote tunaongea hujasikia kama tu.
Wow, jamani, hamna sijasikia. Ah, mjomba.
Hai, karibu.
Asante.
Kumbe upo ndani muda wote sisi tunaongea hapo upo ndani.
Sikujua kama umekuja, maana unakujaga ghafla bila taarifa.
Basi sisi tushafika.
Ah, shikamoo mjomba.
Mara hapo jambo. Habari zako?
Jambo za siku. Nzuri.
Za tangu siku ile.
Nzuri kabisa.
Ah, sisi tumefika. Hatimaye nimekuletea mama mdogo wako.
Nimekuja leo na mamdogo. Mamdogo mwenyewe huyu. Mamdogo, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo za siku.
Nzuri.
Mbona umeadimika sana mamdogo wangu? Au mambo ya mjini hayo?
Hamna shida yani.
Tulikuwa unalalamika hata simu siku hizi hakupigii.
Hamna kitu.
Yaani mamdogo, yani siku hizi amekuwa mgumu hata kunitafuta mtoto wake.
Mambo mengi, unajua mjini mambo mengi.
Haya, karibuni tupo.
Asante.
Sasa mjomba, ni kama tulivyoongea siku ile basi. Sasa tutaondoka wote. Bibi si alikubali.
Tunaondoka wote.
Eti bibi anamaliza wiki moja tu anarudi.
Haro.
Ngoja nikabadilishe nguo.
Kwa jiandae sasa.
Fanya haraka.
Eh.
Kazaneni mie nao.
Mazingira mazuri.
Nimepapenda sana.
Huko ndo mjini, sio kama kule vijijini.
Karibu sana, karibu.
Asante.
Eliza. Karibu sana mjomba wangu.
Karibu.
Nimeshafika.
Anifa, karibisha mgeni ndani.
Karibu, usiogope. Hapa ndo nyumbani. Karibu.
Asante sana, nimefika.
Asante sana mpenzi wangu. Unajua nimepandamana sana kukutafuta wewe. Afu hivi bado uko na huyo boy yako?
Hamna, yani yule mimi nishaachana naye. Kwanza yani alikuwa ananipoteza, alikuwa ananipoteza tu akili yangu. Yaani hadi kakaangu alikuwa anafanya kama vile bwege. Ya, naomba tu msamee kakaangu. Msamee kabisa. Alikuwa anafanya tu wajibu wake kama kunilinda mimi mdogo wake. Msamee.
Ah, kweli mi siwezi nikapingana naye hata ile siku kimbizo kapanga
Yameisha.
toka na panga yale mwanangu, hata sielewi, ila nashukuru sasa hivi uko na mimi. Mi ndoto zangu ni kuishi na wewe.
Hei, kweli?
Eh, kweli?
Basi mimi nashukuru. Nitaongea na kakaangu akikubali nitakuja nikwambie, sawa?
Oh, kweli?
Kikubali tu mimi naleta pesa.
Haya, hamna shida.
Hanifa.
Kaka.
Haya bwana. Oya. Inakuwaje jamaa? Uko poa? Hanifa huyu.
Ah, Hanifa.
Abe.
Kwema.
Ah, brother.
Ah, kaka.
Usiogope bwana, haina haja ya kuonesha sijui hofu wala nini. Ah, haina haja ya kuogopa wala kuonesha huzuni. Sawa?
Ni kweli blaza, kama unaliona hili hata mimi nafurahi eh.
Usijali. Hanifa,
Abe.
wewe ni mtu mzima sasa. Na mimi kama kaka yako nina haki ya kufanya mdogo wangu ya kukuacha ufanye chaguo sahihi. Ah, ndugu yangu, unafaa sana kuishi na mdogo wangu. Unafaa sana kuwa na mdogo wangu. Mimi najua wewe ndo furaha ya mdogo wangu.
Kweli.
Najua pia furaha yako ni mdogo wangu. Hanifa, mimi niseme tu kwamba kinachoendelea baina yako na huyu uliniambia unaitwa nani?
Peter.
Unaitwa Peter. Mimi niseme kwamba nimeridhia. Huyu bwana aliwahi kuja nyumbani kipindi fulani hivi. Sasa kutokana alivyoniambia yale maneno yake na ile hali niliyomtoa baruti pale nyumbani, ikanijengea kitu akilini.
Eh.
Huyu bwana ana upendo wa dhati sana, nampenda sana mdogo wangu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimetoa idhini kabisa. Bwana jipange, jipange uje nyumbani bwana. Sawa.
Sawa, hamna.
Hanifa. Basi sawa, usichelewe basi kurudi nyumbani.
Utakuwa bwana shemeji.
Sawa. Karibu sana nyumbani.
Shemeji sasa hivi.
Hanifa, mi natangulia, utanikuta nyumbani. Sawa.
Shemeji, mtafiti mdogo wetu.
Haya, shemeji. Haya, asante.
Eh.
Hamna shida.
Kaka amefurahi. Hata basi mimi nikapika, si unajua kaka ametangulia.
Hivyo mimi nilikuwa na bado na maumivu. Nilikuwa nataka leo
Usiwaze nenda kupika. Sura kaka hapo ametangulia. Alafu yuko na haya, bye.
ije lione. Ah. Oh, oh, oh. Kesho kutwa posa.
Yaani shoga yangu, yaani hapa tufanye haraka. Kuna kazi nimeacha nyumbani.
Unasema kwa mimi leo kukuita hapo unajifunza umekuja na maraka yako. Wewe unajua mimi nakuitia nini? Haya. Wewe mimi naweza kusema basi rafiki yangu. Mimi nakuitia hapa nataka nikuulize. Kwa nini umebadilika hivyo? Eh?
Sasa shoga yangu mimi nimebadilikia nini?
Kwenye michongo yangu nikikupa unaruka. Kila kitu. Sasa hivi kama haunijui shoga yangu. Umepata na nini? Shida nini? Umepata na nini? Ambacho mimi sikijui. Au una siri gani ambayo mimi sitaki kuijua? Nikikupa michongo yangu sasa hivi upo busy. Nikikupigia simu yangu dakika moja, dakika mbili umejitahidi. Kwani ndio tukofikia shoga yangu? Au mimi nimekosea nini sijui? Au najipendekeza kwako? Si ni faida yako rafiki yangu jamani. Au mimi ninakosa gani? Sasa mbona hata unijibu? Shida nini kwani? Kwani unaumwa?
Yaani najisikia vibaya shoga yangu.
Okay, basi poa. Yaani nitakupigia simu basi uongee. Maana hata hivyo nilikuwa na maneno mengi ya kukuambia tuongee. Sema unaumwa, nenda. Baadaye utanipigia eti.
Haya, mimi ngoja niende. Bye.
Huyu anaumwa kweli akaamua tu kunichezea mchezo. Maana najua nilipokuwa naelekea. Huenda kashanisoma. Ila sio mbaya. Je, afurukute asifurukute, mimi naenda mweka sawa tu. Anajifanya na mawingi. Mimi nabadilisha maisha yake afa analeta ujinga. Sinaga shoga namna hiyo mimi. Akitaka namuacha. Sina shida ndogo ndogo kama anavyodhani yeye.
Mtu wanjo basi, mbona kama hivyo? Oh, mambo vipi?
Poa tu.
Mbona tangu siku ile mtu hujanicheki? Mbona kwa kama nachanganya sana?
Mambo mengi tu.
Kama mtu, mimi kuna vitu nataka nikuzingatie. Shinalo huyo hapa. Ila sikia sasa. Kauli yangu ile ile. Sitaki tena nije nikukute mwanangu na mambo yako yale kama wauni wauni wengi nini. Utakuja kufanya vitu vibaya mimi unione mbaya. Sijui unanielewa. Kwa vitu kama hivi hapo. Kwanza sogea. Wewe unanipenda? Ah, ni chumba basi. Ah, I love you. Kumbatia mama. Sema nini unaenda wapi?
Nenda hapo tu.
Fanyeje?
Naenda kutembea.
Oh, sikia kwanza una simu hapo ulipo.
Mimi sina simu.
Ah, unashije naye bila simu. Sema nini? Hauna simu?
Eh.
Wai, kuna maelekezo nimefanya hapa. Ngoja nikupondee hilo simu sasa. Simu ya hapa hivi. Shika, una line?
Sina line, yani mimi ndo sina simu kabisa.
Ah, fanya kitu kimoja. Hiyo ina mapateni fulani hivi. Utaenda kuifanyia maelekezo uitoe. Sawa? Kishaitoa ndo umesema una line, ngoja nikufanyie maelekezo. Ina pattern ile hapo hivi, sawa? Unaiteni ile hapa. Ukalifanyia maelekezo balance hilo retain, hiyo retain hiyo toa pattern hapa dance hiyo, afu hiyo nyingine baki nalo kimazingira, unaona? Afu umesema una line. Sasa sio kwamba nije nikute kwenye line namba za wauni. Utakuja kuona na wabaya. Line ile hapa ndugu yangu. Sitaki masiala ya namba za watu humo kwenye hiyo line. Kwa fanya hivi. Nenda kachomoa mapate nini kwenye hiyo line kuna namba yangu hiyo. Nani namba yangu tu. Nataka iwe humo, isije ukuta tena namba ji mbili ji ngapi. Unaona? Hiyo na yani nakuwekea kama hiyo ni ya hivyo tu. Sawa? Kwa hiyo fanya hivyo. Chekecha basi. Mkali babake da.
Wewe unajua mimi waga nakwambia kuhusu haya mavazi yako. Hivi mbona uelewagi? Hivi kweli unavaa hivi? Hivi kweli hivi?
Ah, bwana eh.
Kweli hivi? Hivi kweli? Babangu alivyo mtata hivyo ndo ataenda kukubalia kweli? Hivi Hanifa, hivi una mpango wa kuishi na mimi kweli au bado una tabia zako zile za kuishi za kuwa na wale wanaume wako?
Bwana wewe kwanza sikia. Yaani wewe vitu vidogo unafuatilia fuatilia tu. Kwanza mimi kuolewa sasa hivi sitaki. Mimi bado mdogo, mimi sitaki kuolewa sasa hivi, sitaki.
Ha!
Haya nini sasa? Yaani mimi siko tayari kuolewa. Mimi siko tayari kabisa kuolewa. Yaani wewe bora tu ukaoa mwingine, mimi siko tayari kuolewa. Kwanza mimi bado mdogo, mimi siko tayari kuolewa. Wewe tafuta mwingine. Au maamuzi yako mimi siko tayari kabisa, siko tayari kuolewa. Tafuta mwingine. Mimi sasa hivi siko tayari kuolewa.
Yaani wewe ndo kipindi kile tulikuwa tunaongea kipindi kile kwamba tuje tu nikuoe kesho kutwa.
Maamuzi yangu nimebadilisha maamuzi. Kwanza tangia nikurudie. Yaani kuna vitu vyenye nilikuwaga navyo zamani. Yaani sasa hivi nimeshaanza kuvikosa.
Kwa hiyo umeanza kukumbuka maisha yako ya zamani ulivyokuwa umeharibikia. Mpaka dunia yote ilikuwa inakushangaa. Wananchi wote walikuwa wanakushangaa. Sasa hivi ndio unataka ukumbuke kule unakorudi.
Kwanza mimi nimekwambia siko tayari kuolewa. Kwa nini unanilazimisha mimi kuolewa? Si utafute mwanamke mwingine.
Mbona kaka yako aliniambia kwamba nijipange nije nitoe posa kwenu. Alafu sasa hivi ndio unataka hutaki kuolewa.
Hivi kwanza nikuulize. Hivi kwanza naolewa mimi au anaolewa kaka? Maamuzi yangu ndo hayo. Sibadilishi. Yaani kama ulikuwa na mpango wa kunioa, siolewi tena, sibadilishi. Maamuzi yangu mimi ndo hayo nimejiwekea.
Mbona mambo yako yanakuwa ya kubadilika? Kipindi kile tuliongea kuhusu mavazi. Sawa? Tukaja tukaongea kuhusu kuona. Sawa? Sasa hivi umekuwa mtu wa kubadilika badilika tu kama kinyonga au ni kinyonga mwenzangu?
Maamuzi yangu ndo hayo. Tupotezeane muda sawa?
Hivi huyo ananionaje? Au kisa mimi nampenda sana ndo ananiona mimi bwege sana eti? Ila huyo kubwa niachane naye. Kwanza mwanzo tulikubaliana vizuri kabisa, alafu sasa hivi ndo kabadilika. Ah, sija nikasumbuka naye. Potelea mbali bana. Kikubwa nionane na kaka yake ili kaka yake asije akaniona mimi ni bwege sana, nilikuwa nazingua. Basi poa.
Oh, inakuwaje?
Safi mama.
Safi. Oa, nahisi unanikumbuka vizuri sana. Kwa mshaga nionaga wapi? Oa, kuna shoga yako aga nilikuonaga naye kuna siku moja hivi. Sawa? Shoga yako kuna kitu kanifanyia lakini sijui umeshamuona na shida naye sana.
Mashoga mimi ninao wengi. Sijajua shoga gani.
Sema nini? Unajikausha yule ji anaitwa Ji Anifa, ji ndo Anifa sasa kuna siku moja nilikuona naye ni mwembamba fulani hivi. Ila sikia isiwe kesi ndugu yangu, sawa? Nikija kumdaka ila wewe mwambie, nikija kumdaka isi. Asije kuona kwamba wauni mara hewa na mambo mengi. Unaona? Sije kuchukulia kwamba oh tuna location mara hii mara zile. Unaona? Nikija kumdaka ataniona mimi mbaya sana.
Kwani kakukosea nini kaka?
Asikia. Kwa mimi namchukua nampeleka ghetto, labda dakika za mwisho anachukua vitu vyangu anaruka navyo. Wewe mwambie nikija kumnyaka mimi nitajua cha kufanya, au sio? Wewe mwambie tu hivyo. Ila mimi najua kwamba shoga yako namjua vizuri. Sawa? Wewe jitahidi kufanya hivyo. Usije akaona kwamba sio ni watu wabaya. Ndio hivyo. Wewe jitahidi kwa hiyo.
Hodi. Hodi. We nani? Njoo, niko huku karibu. Hodi. Karibu, niko huku. Ah, karibu. Karibu bwana, karibu kiti. Karibu kiti. Kaa hapo, ngoja nilete kiti. Karibu sana.
Haya, asante. Habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu bana, tuko poa.
Sasa baza, mimi nimekuja. Huo mdogo wako mimi simuelewi. Pindi tunaongea pale tuliongea vizuri sana, lakini sasa hivi simuelewi kabisa. Hati ya mavazi yake. Mavazi yake nimejaribu kuongea naye juzi. Yaani ameshindwa hata kunielewa kwamba mimi natakaje. Sasa lakini maneno aliyoniambia eti kama mliongea na kaka yangu basi nenda ukamuoe kaka yako.
Anifa.
Anifa huyu huyu mimi nilikuwa naomba tu kama kuna kitu ambacho kimebadilika niambie tu shemeji yangu.
Kwa Anifa amekwambia hayuko tayari kuolewa?
Hayuko tayari kuolewa. Kwanza yeye bado ni mdogo, ni bugi style. Bado anakula ujana kwanza.
Ndio anasema hivi.
Kwamba mimi ndo ni yani kurudiana na mimi ndo amepoteza kila kitu.
Yaani Anifa anaweza kutamka maneno haya?
Ndo yeye kanitamkia.
Hebu ngoja. Anifa! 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 Hebu njoo hapa. Njoo na kiti. Ah. Hebu ngoja aje tumsikilize. Ni habari ngeni hiyo, na mimi na muda mfupi sana sikuwepo hapa. Wewe unakuja mbele yangu umevaaje hivi? Hivi una dudu?
Na dudu.
Alafu Unajua kuwa serious. Mimi naongea unanicheka.
Sasa unasema una dudu.
Kuwa serious.
Dudu mimi nitoa wapi dudu? Nimechekesha. Sasa dudu ndo nini wewe naye?
Hanifa.
Kuvaa kawaida.
Hivi mbona unanivua nguo hivi?
Na kuvua. Kawaida ya mwanamke ni kuvaa unavyojisikia. Sio unapangiwa pangiwa kuvaa. Kuvaa ni kawaida.
Sawa. Nakuuliza hivi. Ulionana na Peter?
Peter. Sasa mimi nilionana naye wapi? Kuonana na Peter mimi.
Wewe usiseme, sema
Haya, hebu sikiliza. Nenda taratibu. Hanifa. Umeonana na Peter?
Ah, nimeonana naye bwana. Peter naye mbea mbea. Kwani nimeonana naye siku ile. Unakuja kusema nimeonana naye leo. Acha umbea. Nione.
Wewe, hebu kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Peter. Huyu ulionana naye lini?
ilikuwa ni juzi.
Ah, kumbe sio leo.
Sio leo, ni juzi.
Na hebu rudia maneno uliyosema kwamba akakutamkiaje?
Alinitamkia kwamba mimi kama ninataka kuoa kwetu, kama unataka kuoa kwetu, mliongea na huyo kakaangu, basi njoo muoe kakaangu. Kweli?
Hanifa. Hivyo hakunivua nguo kiasi hicho. Kwa hiyo tena mimi ndo niolewe naye, sio wewe. Eh?
Wewe na Peter bwana tuna mambo mengi. Sasa mniolewe niolewe nini? Mimi sitaki kuolewa.
Unamuona alivyovaa?
Halafu haya mavazi si ndo nilikataa kabisa. Na ukaapa kwamba urudi kuvaa mavazi ya hivi. Umevaaje hivi sasa?
Mimi usinipangie cha kuvaa, niacheni hivi. Mimi siolewi na Peter.
Eh? Hebu rudia, umesemaje?
Siolewi na Peter.
Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Unasikia ndugu yangu?
Ndiyo.
Mimi kwenda kufikia hapa, nafikiri mimi nimekuja yani sijataka kuongea na huyo Hanifa sababu tumeshaongea naye na ametamka maneno yake. Mimi ni kitu ambacho nilikuwa nataka kuomba kwako wewe, nimekuja tu kujivua, sawa, ili usije ukaniona mimi mbaya kwamba nimemrubuni mdogo wako, mara tena huu nimekuja kupotea. Nilikuwa sina mapenzi ya kweli. Ndugu yako nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda sana, na nimejaribu kumrudisha mpaka amerudiana na mpaka sasa hivi naona haina haja hata ya kuzunguka tena kuzunguka kurudiana naye. Mimi nilikuwa naomba nimwache na maisha yake, mwache na maisha yake anavyoona kwamba ndo bora, basi mimi sitamsumbua tena, sitahangaika naye tena, na mimi nitakuwa na maisha yangu.
Safi sana. Kwanza hivyo ndo nilikuwa nataka. Yaani haya maamuzi umefanya maamuzi mazuri.
Nyamaza! Shenzi kweli wewe. Toto una stara wewe.
Shemeji, nisamehe sana. Mimi namuona tu anavyofurahi, yeye afurahii. Maamuzi yangu ndo kwamba sitawasumbua tena na yeye sitamsumbua tena. Mimi na wewe hakuna tulichokosana,
Kweli kabisa. Kweli kabisa Peter.
ila nilikuwa naomba Hanifa, kila la heri, maisha mema,
Ah, kwenda bwana, nani mama yako? Mama yako? Eti mama yako. Kwenda.
asante, utanikumbuka.
Yes. Bora tu umeelewa.
Wewe. Mjinga kweli. Hivi wewe. Yaani nikwambie utakuja kuishi maisha mabaya. Utakuja kutesa. Sikiliza. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba mimi kaka yako sio chochote. Yaani haunielewi kwa chochote, unisikilizi kwa chochote. Sasa sikiliza. Sitokupangia tena chochote. Na wala sitokuamlia tena lolote. Si hayo ndo maisha unayotaka. Unataka uhuru. Ujiendeshe unavyotaka. Yaani nisikilize.
Hesabu ya kuhesabu kwamba wewe ni mdogo wangu, upo kwenye himaya yangu, unanitegemea, sijui mimi ndo kama nguzo yako, nimefuta. Nimefuta. Na ulivyolijinga, unashangilia ujinga. Hanifa, chochote kitakachokupata katika maisha yako usinijue. Hata wazazi wangu huko waliko, kila kitu wanakiona kinachoendelea.
Siwajui, wewe napita, siwajui.
Asante.
Niolewe, niolewe. Niolewe napita mimi wa nini? Pita, simpendi.
Asante. Utajuta wewe. Unapata mwanaume mzuri unajidai ume. Kisa unashawishiwa shawishiwa huko na wajinga wenzako. Shenzi mmoja wewe. Shenzi wa tabia. Mbavu kabisa.
Nimegundua kitu. Kulikuwa kuna mchezo mchafu unaendelea hapa katikati. Ndio maana nimeumbuka vibaya. Kwa hivi ndo naenda kuwa maskini. Kwa dogo kumbe nimemstiri. Sasa hivi anaamua kumtorosha dada yangu. Lo.
Hello.
Vipi?
Safi za huko.
Nzuri.
Endeleaje?
Eh?
Endeleaje?
Kwani nilikuwa naumwa?
Mbona hivyo tena?
Ongea shida yako.
Basi tena. Hata mimi kuhusu shopping yangu, niliambia nimefanya shopping lakini sijaona mpaka sasa hivi.
Nisikilize wewe mwanamke. Iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu.
Leo imekuwaje?
Nisikilize kwa makini kabisa.
Nimekuwa tena wewe babangu, shida nini?
Nisikilize, iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu. Alafu usahau kabisa ulikuwa na mpenzi anaitwa Shadu.
Kwa nini tena? Kama sielewi nini?
Ndio hivyo nimemaliza, sina mengi sana ya kuongea na wewe. Na usahau
Niambie nikombe msamaha, niambie nikombe msamaha, nimekukosea nini?
ikiwezekana futa na namba yangu. Usinizoezoee. Kuna nichanganya. Nikiwa maskini sasa unaweza ukanijali. Yaani sasa hivi unakuwa unaita baby baby baby, unanibembeleza bembeleza kwa vile unajua kwamba nina mali. Haya, ukijua ambayo anaendelea kwa unaweza ukanipenda tena? Au ndo hivyo tu unaweza kurudia kwamba huyu alikuwa na pesa, sasa hivi sina. Kwa hiyo utanipenda kweli? Bora nijitoe mapema tu sije nikaumbuka usenge usenge hapa. Stop. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Hapana babangu, niambie nimekukosea nini? Nikombe msamaha kwa sababu sielewi hata kosa langu mimi.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Nisikilize kwa makini.
Mimi sielewi kosa langu.
Nisikilize mwanamke.
Naomba unisamehe.
Kwa hiyo kwenye simu haujatosha, umeona tu nifuata hadi nyumbani kwangu.
Sijajua kosa langu, ni bora ningejua kosa langu ndo ningejua ni nini nimekosea.
Haitakiwi kujua kosa. Unataka kujua kosa ili ufanye nini?
Sasa kwani umepatwa na nini? Bora babangu sijakuzoea hivyo mimi. Sikuzoea hivyo babangu.
Wewe nimekwambia hebu achana na mimi bana.
Nisamehe. Naomba unisamehe.
Mimi na wewe tulizaliwa tumbo moja.
Sawa. Kwa nini yote hayo?
Sasa nikusamee nini sasa?
Kwa nini?
Achana na mimi bana, usinisumbue.
Sasa kwa nini? Kwa nini yote hayo? Mimi sielewi ni nini? Nimekukosea nini? Si uniambie ni wapi tutaje. Mbona anaongea anazungumzika tu haya, anazungumzika, nisamehe.
Jua usinichanganye kwenye akili yangu na mambo mengi ambayo huyajui.
Sasa sijui shida nini. Niambie hata naweza nikawa mshauri wako.
Hivyo hivyo usijue, nisikilize. Nisikilize nikwambie kitu. Ukikubaliana nacho haina shida.
Okay.
Unataka kufa eti?
Okay. Kufa. Hey, kufa tena.
Eh.
Kufa?
Oho. Kwa unataka kufa, si ndio?
Hapana, sijakuelewa unamaanisha nini?
Basi nisikilize kwa makini. Kwa ushauri wa bure. Umebaki ushauri huo?
Moja.
Kama hutaki kufa, toka nyumbani kwangu.
Okay, mimi natoka. Lakini naomba ile pesa nikafanye shopping kwa sababu ninaidi mwenyewe.
Toka nyumbani kwangu. Pesa, pesa, pesa nini?
Sasa Mike, sijafanya shopping, unaona Nilivyokuja.
Toka! Toka nyumbani kwangu. Sitaki kuona mbaliga zako, toka nyumbani kwangu. Changanya mbaliga. Baby, baby, unataka 200,000, 200,000 unazitoa wapi? 200,000. 200,000? Anazitoa wapi?
Poa.
Safi safi.
Sa.
Unyama au sio?
Unyamwezi.
Poa, unajua nini dada?
Yeah.
Mimi nimekuelewa.
Umenielewa? Kama umenielewa basi angusha 30.
30 au sio?
30 tu.
Unyama unyama.
Unyamwezi.
Unataka 30 au sio? Shika hii hapa hivi.
Nyama.
Alafu unajua nini mwanangu? Sina geto. Kwa hiyo tufanye mazingira fulani hivi au sio?
Au sio? Unyamwezi mwanangu.
Unyama.
Nimekusubiri sana hapa lakini hajatokea bado. Mzee hapa muda sasa kwa maana yangu nimeweka hapa mimi hapo bado hajatokea bado.
Wewe Mai unasema tu. Wewe tu unasema. Yaani kilichonikuta ni mwenyewe hata siamini.
Sasa kimekukuta nini mpenzi wangu? Mbona kuwa hivyo lakini?
Yaani Mai mimi sijafanikisha.
Hujafanikisha kuona maisha nini sasa kama hujafanikisha na maisha nini sasa?
Yaani Mai, sema nilikuwa nategemea, nimefeli.
Hivi unaongea kabisa wewe umekaa sasa lakini kazi ndio unaongea sivyo kweli?
Ah, mimi sio kwa ubaya hata.
Nilikwambia kama dai kweli ya nyumba bado sijalipia bado. Naona sijalipia bado hela ya kodi. Na dai hela ya kodi mimi sijalipia bado. Alafu nikwambia kama leta hela hapa. Alafu tunasema kama eti umefeli kiaje sasa mwanangu.
Mai, naomba unipe muda.
Sasa muda mpaka lini?
Nitakutafutia.
Mimi nishakwambia kabisa mimi kuna subiria mwenye kodi anakuja naomba hela yake ya kodi ya nyumba sijalipia.
Naomba unielewe. Naomba, yaani mimi sio kwa ubaya. Yaani na mimi mwenyewe si ndio nilikuwa nategemea kule kaka. Yule kaka nimemkuta yupo tofauti na zamani nilivyomzoea. Nimefanya mbinu zangu zote, nimefanyaje, nimefanyaje, nimelia. Lakini yaani kaka watu wamesimamia sehemu yake. Kweli mume wangu mimi ningepigwa. Yaani ulikuwa lazima nipigwe. Yaani alikuwa lazima hata niue.
Unajua msika zangu sasa hani haiendi haisomi. Unaona? Na alafu nikutegemea wewe. Unaona? Alafu uniambia kwamba sijui habari, sijui yule unamjua, mimi kategemea kama wewe ndio unatanga hela, lakini sasa hivi hamna kila kitu. Alafu unakuja uniambia kwamba eti umejua fele fele yaje, mimi sikuelewi hapo sasa mama. Mwanangu mimi fanya mchakato basi mwanangu, mimi twende, mimi ni kwa sherehe ya watu.
Basi sikia, mimi sio kama sikupi hela, nakupa. Ila naomba unipe muda. Sawa Mai, naomba basi unielewe. Najua nimekufelisha lakini naomba unielewe. Fanya hivi. Mimi si nilikuwa nakupa hela ndefu, nilikuwa nakupa hela nyingi kila wakati. Basi naomba utumie hata hiyo.
Baby unaelewa kweli? Baby unajielewa kweli wewe?
Mama, usiseme hivyo.
Sasa unaongea sasa unaongea tumbo gani sasa huo?
Naomba unielewe baba yangu. Hadi pale nilipokuwa naishi, alikuwa analipa kodi mwenyewe. Kwa hiyo kodi imeisha. Nilifuta juzi hela akanitoa kama mbwa. Kwa hiyo hapo mimi nafanya nini? Naomba tu nisaidie kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nakusaidia kipindi una shida. Ulikuwa unakuja kwangu nakusaidia. Na nilikuwa na yule jamaa kwa ajili yako wewe. Naomba unisaidie kwa hiyo wakati mgumu. Najua ndo faraja yangu.
Unanisikia wewe? Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Usinifuate tena.
Hivi kweli kweli unaongea hivyo? Yaani umesahau mimi na tumetoka wapi? Nimekusaidia mangapi? Leo tu mimi kukosa hivyo kidogo, leo umeanza kuniambia mimi nisikuzoee kweli? Unategemea mimi ni nani atakayenisaidia?
Oa nisikilize nilivyosema ndio hivyo.
Hivi kwa unategemea ni nani atakayenisaidia? Unategemea ni nani?
Nataka mimi tena rudi kwenye mfumo wa hela.
Kwa nini yani Mai ulinipendea mimi hela?
Sawa?
Yaani ulinipenda wakati mimi na pesa. Sasa nimekosa pesa unitaki. Kwa nini?
Shi? Mshambani.
Kwa maisha mimi
Hauna hela, mimi sina hela, kwa hiyo utaishije?
Kwa maisha mimi ulinipenda wakati na hela. Uweze kunisaidia kwa hiki kipindi kigumu.
Mimi nilijua kwako mimi kule nimekataliwa, nilikuwa nafanya kule kwako kwa ajili yako.
Hivi unaongea hivi hivi unakaa chini kweli wewe?
Nilikuwa kwa yule baba kwa ajili yako mimi kwa sababu nisipate tabu.
Mimi hela sina, kwa mimi nitakuishaje kama wewe na huna hela, mimi sina hela, kwa mimi nitakuja wewe.
Ina maana huwezi kunisaidia.
Nasikiliza. Nasikia na mimi sina hela, wewe nisaidie vipi sina hela.
Unaniacha kwenye wakati gani?
Oa. Oa mwanangu, hizi nukusi hizi. Unasikia hizi nukusi mwanangu, mimi sitaki nukusi. Jamii sitaki jamii na sasa hivi. Ah, usinishike, mimi sitaki nukusi.
Kwa mimi leo nuksi. Kweli mimi leo nuksi kweli.
Oa nisikilize. Oa nisikilize lakini toka unasikiliza?
Mimi siwezi kwenda popote.
Wewe mshambani. Mimi mshambani naondoka mimi.
Kumbe ulinipenda wakati na hela tu. Sasa mimi naenda wapi?
Yeah. Mazingira yenyewe ndio haya, fanya elekezi basi kama vipi?
Fanya.
Au si.
Kazi nzuri sana mdogo wangu.
Safi kabisa.
Wa umejitahidi sana mdogo wangu, yani sana mwanangu, sana tu.
Nyama blaza.
Uhakika mwanangu, au sio? Sikusikia mwana mwanangu, sikutegemea mwanangu.
Wewe kaka vipi wewe?
Wa vipi wewe, mbona nyingi?
Wewe tulia hapo wewe.
Mimi wewe.
Tulia.
Tulia.
Tulia hapo.
Acheni niondoke, nisameheni.
Oa, tulia. Oa blaza vipi wewe?
Oa.
Nisameheni jamani, wewe umenifanyia nini?
Oa kimya, kelele za nini? Oa. Tulia basi, kelele mbona za nini?
Kelele.
Oa kaa tu, acha kelele, tulia.
Oa, kelele.
Wewe ndio ulijifanya muuni, eh? Kwa kunibia kila kitu changu mimi. I see. Wanawake ji mkoje? Nikuhudumia kila kitu wewe alafu unanifanyia hivyo kweli?
Tulia.
Oa kelele za nini? Oa. Oa kelele. Kimya. Oa, kwamba muombe maelekezo yangu ulimpa.
Oa, maelekezo.
Hebu leta maelekezo. Toa maelekezo hapa.
Oa, maelekezo.
Wewe mtu gani wewe?
Oa.
Unajifanya mjuaji kumbe dolo. Leta. Unajifanya ujuaji kumbe mtu mwenyewe ndezi. Muone kwanza alivyo bora.
Unatetemeka.
Za wanaume hizo haziliwi kijinga hivyo, muone alivyo mjinga.
Oa blaza. Onda hiki hapa.
Na usio. Wenyewe.
Oa. Hebu tulia. Tulia wewe. Hebu
Tulia wewe. Tulia.
Yo, kama kawa, kama unavyotuona ndo Magesa Gang. Tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya utambulisho. Kama unavyotuona sisi kwetu kauli mbiu ni BMMS pamoja tunaweza. Utengano ni udhaifu. Tulikuwa tunaandaa story inaitwa Tamaa Yangu, na niombe tu kwa ambao hawajaicheki waifuatilie YouTube. Inafundisha, inaonya, pia inaelimisha. Ni moja ya tamthilia ambayo imebeba matukio mengi sana yenye kufurahisha, kufundisha, kuelimisha na kuonya. Jamani, tunaomba sana wale wadau wetu wanaofuatilia kazi zetu muendelee kutusapoti, muendelee kutufuatilia YouTube channel Magesa Gang, tuko pamoja sana. Ahidi tu kwamba kwa hii aidha kwa hiki tulichokitoa kwa sasa hivi, tunawaahidi tena kazi nzuri kabisa yenye kuelimisha. Sisi hatupotoshi, bali tunaelimisha na kuonya na kukemea mabaya.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo tuwaahidi tu kwamba msubirie kitu kizuri zaidi ya hiki. Hichi kilikuwa kinaitwa Tamaa Yangu. Basi tuwaahidi kwamba kuna kazi nyingine nzuri kabisa mpya tunaiandaa. Tunaombeni sana muendelee kutufuatilia. Pia msisahau kusubscribe, follow, kucomment na kulike.
Yes.
Pamoja BMMS, pamoja
tunaweza.
Wae. Mtu follow, mtu follow.
Hey, kwa majina naitwa Mariam Paulo. Nipo katika kikundi cha Magesa Gang. Nimesimama kwenye movie yetu, nimesimama mimi kama mdada mchunaji. Ila mimi sipo hivyo. Nimevaa tu halisia jamani. Msije kunichukulia hivyo nikakosa wachumba.
Mambo zenu watazamaji. Mimi kwa majina naitwa Agnes Joseph. Mimi nimecheza kama mtoto wa kimaskini, ila mimi sio maskini. Nimeenda kwa yani nimecheza kama mtoto wa kimaskini. Alafu
habari zenu, najua mko salama, mko vizuri kabisa. Karibu sana katika kwenye kikundi cha Magesa Gang. Karibu sana, tunawakaribisha. Tumecheza movie ya Tamaa Yangu. Tamaa Yangu imeniponza. Kweli imeniponza. Nimecheza hii movie kama mimi ni boss wa hii movie. Ni kama bosi, ni kama mtu ambaye ni tajiri. Yaani boss ni tajiri. Usifikirie vingine, sijui boss ni nini, boss ni tajiri. Kwa hiyo bana ndio hivyo. Nawakilisha sana kwa hapa Mkula. Tunaombeni sana ndugu zangu muweze kutusupport kwa hiki ambacho tunakifanya. Tunajua mbeleni tutafanikiwa. Asanteni sana.
Bye. Guys, kwa majina naitwa Imani Michael Cosmas, natokea Mwanza na nimeshiriki kwenye movie ya Tamaa Yangu. Mimi nimecheza kama kijana niliyetokea kijijini na kuja mjini. Hey, mtu follow, mtu follow.
Kwa majina naitwa Petro Malimi Balihali, natokea Mkora. Niko kwenye kikundi cha BMMS. YouTube tumeweka Magesa Gang. Jamani, kwenye hii movie nimecheza kama mtoto wa maskini ambaye sina, afu wazazi wetu hawakutafutaga mwanzo, afu tunakuja kuambiwa sisi vijana ndo tuwalinde. Hey. Hey.
Yo, kwa majina naitwa Magesa Wambura Chikonya. Ni mzaliwa wa Musoma. Yo. Ni director, vile vile ni mwandaaji, na nisimsahau kameramani wangu Bwana Chino Wanaman. Njoo dogo, njoo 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 njoo. Njoo jamii kutambue. So kila siku wewe unatoa tu alafu haonekani. Jamani, huyu hapa ndo kameramani wetu anaitwa Chino Wanaman. Anapenda rasta sana huyu dogo. Kama kawaida, tuko pamoja. Usisahau kufuatilia kazi zetu YouTube kwa jina la Magesa Gang, utatupata. Tunafanya vizuri jamani, tunaomba support yenu. Pamoja tunaweza.